Tears.
Habari za jioni marafiki, habari za jioni Tanzania. Niko hapa leo Alhamisi saa 2 usiku kuja kuyabariki maisha yako, kuthibitishia ya kwamba kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Sikiliza, Mungu hajakuumba ulie, Mungu hajakuumba uteseke, uumie. Hapana, Mungu alikuumba ufurahie maisha, uishi kwenye ulimwengu maisha ambayo ataenda kumtukuza na kumsifu yeye. Hebu mpe nafasi hii jioni ya leo, na na imani kuna jambo ambalo Mungu ataenda kutenda maishani mwako. Andaa tayari glasi yako ya maji, kwa sababu baada ya kusikiliza ushuhuda, nikirudi tunakuja kukuombea, kuyabariki maisha yako na kubariki maji yako.
Pamoja pamoja.
Pamoja.
Unaitwa nani?
Naitwa Sufaini Mtofu.
Wewe una kitu gani ambacho kilikuwa kinakusumbua au tatizo gani lilikuwa linakusumbua kabla kuja kanisani?
Mi tatizo kubwa ambalo lilikuwa linanisumbua kabla sijaja kanisani ni ndoto mbaya pamoja na ugonjwa wa kifua wa pumu.
Kwa hiyo ilikusumbua muda gani?
Ni muda mrefu.
Unaweza kafika miaka mingapi?
Ni tangia nilikuwa mdogo.
Kwa hiyo maana yake miaka 20 imefika
Miaka 20 na zaidi.
na zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo umefanya nini utafute uponyaji, imeshindikana?
Nilihangaika kwa waganga wa kienyeji, nilienda hospitalini, yani nilikuwa nabanwa kila wakati. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa naishi kupitia sindano za Cristapen. Ina maana ninaweza nikakaa wiki 2 kifua kinanibana tena. Ni mtu nilikuwa siwezi kutoka nje, najifungia tu ndani. Kwa hiyo nilikuwa naishi hivyo. Kuna mama mmoja akanikaribisha kanisani, nilipokuja nikawa nafuatilia kila siku. Kwa hiyo mpaka sasa hivi niko huru hapa unavyoniona, siendi hospitali kuchoma sindano za Cristapen, nimepona kabisa.
Kwa hiyo kitu gani kilikusaidia zaidi ulipofika kanisani?
Bwana Yesu.
Bwana Yesu. Kwa hiyo kitu gani ambacho kilikufurahisha zaidi ya uponyaji na muujiza ulioupata?
Kikubwa kilichonifurahisha ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hichi ndio kitu nilichokipokea, ni furaha yangu kubwa kuliko kitu chochote hapa duniani.
Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Makofi kwa Yesu Kristo.
Nimerudi tena mtu wa Mungu na imani ya kwamba huu ushuhuda ambao umeusikiliza umebariki maisha yako. Lakini kabla sijaenda kukuombea, nina ujumbe mfupi kwa ajili yako. Sikiliza. Tumia matatizo yako kama nafasi ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Naelewa matatizo yapo kwa lengo la kumwangamiza mtu, kumharibu mtu, lakini kwako wewe sasa hivi unaweza ukayatumia hayo matatizo kama ngazi kupanda kwenda sehemu nyingine. Na ndivyo mwenzako alivyotumia hayo matatizo, aliyatumia kama opportunity, kama nafasi. Akaja kanisani akatumia imani yake, na leo maisha yake yamebadilika. Kwa unaifanya hivyo, utaenda kuona Mungu akikubariki. Shika glasi yako ya maji na ufunge macho yako. Bwana Yesu, ninaomba sasa hivi kwa ajili ya huyu ndugu msikilizaji ambaye alikuwa anateseka kwa muda mrefu na magonjwa sugu, anateseka na mapepo machafu, anateseka na laana, pengine kila anachokifanya ili afanikiwe afanikiwe, pengine ananawa na mikosi. We muovu, achia sasa hivi maisha ya huyu mtu. Mtu wa Mungu na kubariki, barikiwa katika jina la Yesu. Kuwa huru sasa hivi, na natangaza usiku wa leo utakuwa ni usiku wa baraka, utalala kwa amani, hakutakuwa na vitisho wala ndoto mbaya. Pia nayabariki na ya maji, na natangaza yamebarikiwa leo, kesho na hata milele. Amen. Tumia hayo maji kwa imani, na hakika utaenda kuona baraka za Mungu zikionekana maishani mwako. Tukutane kesho Ijumaa, tunapambana dhidi ya wivu. Fika moja ya kanisa letu ambalo lipo karibu na wewe. Mungu akubariki mpaka wakati mwingine.